Ujue moyo wangu, e Mungu, uone kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu, we are in 2025. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, uone kama kuna njia iletayo majuto ndani yangu. E Mungu. God has enabled you to leave 2024 behind. And He have destined you for greatness. Ukuu ambao Mungu amekupea huu mwaka wa 2025. Praise God. So when you are here, you need just to surrender your life and worship Him. Because He has enabled you. Praise God.
Amen.
That is why you are here. God is good.
All the time.
My name is Isaac Muchele. And I'm a born again man. For the new visitors, I've not been here because I went for further studies in Kisumu. Praise God.
Amen.
We are the ambassadors of God. God has taken me there because of the gospel, not education. Praise God.
Amen.
And God is bringing more servants here.
Amen.
This year, there is a prophecy that God has given me. Ya kwamba anaenda kuachilia jinsi ya kike. The women of assignment wanaenda kuchukua hii kitu na kuwa wahubiri
Amen.
Amen.
hapa.
Amen.
Praise God.
Amen.
He is going to raise more ladies of assignment.
Amen.
Pastors wengi, ladies of assignment hapa. The other day I said that I left men here.
Amen.
This time round, women will be more.
Amen.
2025.
Amen.
Praise God.
Amen.
Usitishwe. Because God, kama Mungu hangekuwa na sababu ya wewe kuingia 2025, angekuacha 2024. Praise God.
Amen.
People are going to be blessed this year. So to read the book of Mark chapter 9, verse 23. Where is Pastor Patrick? Pastor Patrick kuja, come. Pastor Patrick Karue. Come, my brother. Mark 9:23. Tukimaliza sababu muda umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, kitabu cha Mark 9 mstari wa 23 unasema hivi: Yesu akamwambia, kama ukiweza kuamini yote yawezekana kwake yeye aaminiye.
Praise God. Ya kwamba kama unaweza amini, kwa yule mtu anaamini yote inawezekana.
Amen.
How many of you believe? Raise your hand and mwambie mama, Mungu mwaka wa 2025 I believe. Raise your hand and say, God, the year 2025 I believe. Let that be your portion. We believe. We believe in God. There are two people on this world wenye kila kitu inawezekana. Watu wangapi? Watu ngapi? God and the believer. All things are possible. God and a believer. So when you believe in God, everything is possible. And God himself, everything is possible. Ni furaha iliyo aje ukitembea katika ndani ya Yesu Kristo. Because he will make things possible for you. Praise God.
Amen.
All things. All things. All things are possible. All things. All things. Thank you so Much. Clap for Pastor. All things are possible. The first reading was from the book of Luke chapter 1, verses 39. The Bible says there were two ladies there who were having a conversation. Number one was Mary, and number two was Elizabeth.
Elizabeth,
Look up here. Angalia hapa. There were two women who were having a conversation. Number one is Mary. Number two is Elizabeth. Na Biblia inasema ya kwamba an angel appeared to Mary na akamwambia, you are favored among women. You will conceive. Somebody say you will conceive.
You will conceive.
Through the Holy Spirit. Praise God. Not man. Through the Holy Spirit. And the son that you will bear will be called Jesus. Praise God. So Mary was reporting to Elizabeth. At the moment he said that the son that you will bear is called Jesus, the Bible says, and the son in the womb of Elizabeth somersault. Praise God. He somersaulted in the womb. Hii watu hawapati hii kitu. The child in the womb somersault. Unajua kusomersault? Waluhya wanasema namna gani? Kusomersault ni nini? Enyewe. Praise God. The son somersault in the womb. Nasikia? Because of the message of Mary to Elizabeth. Akasema huyu mtoto ambaye nimebeba anaitwa Yesu. Na wakati anamwambia Elizabeth, mtoto katika tumbo la Elizabeth anaanza kutembea. Praise God. In the year 2025, kitu ambacho kimelala ndani ya maisha yako, wacha kipokee uhai.
Amen.
Wacha kikapokee uhai. Katika
Jina la Yesu.
kuna mambo ambayo ndani ya maisha yetu yamelala, lakini neno la Mungu linapotajwa naanza kufanya kazi. Naanza kufanya nini? Kazi. The year 2025, we are conceiving Jesus Christ. We are conceiving Jesus Christ. So number one, when you conceive, you will believe. Praise God. After believing, you will protect that child in your womb. Then the last thing, you will deliver. Praise God. You will what? Deliver. So what God has meant for you in 2025, unaenda kukifanya. Am I in all source? Nasema ya kwamba kitu ambacho Mungu ametuandalia kwa ajili ya mwaka wa 2025, you are going to receive it.
Amen.
Kuna watu ambao wamepanga kujenga nyumba, may you receive it.
Amen.
Kuna watu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kununua shamba, may you receive it.
Amen.
Because this is the year, plots